Sasa nira zimetesa sana maisha ya watu. Nira ni kifungo kinachomfunga mtu na mtu mwingine, au mtu na mazingira fulani, au mtu na jina, au mtu na dini. Wengi tulivyozungumza aina za nira, tusema kuna nira za dini, kuna nira za jina, kuna nira za mazingira. Tunasema tuanze hapo. Sema nira ya jina kwa mfano. Jina lako la ukoo linaweza likawa ni nira, ni kifungo kinachokufanya usifanikiwe, kwa sababu pengine katika huo ukoo wako kuna laana ya kutofanikiwa, na wewe unatoka huko, basi wewe umefungiwa nira, maana unaitwa jina hilo. Sasa lazima ufunguliwe kutoka kwenye hiyo nira kama unataka kufanikiwa. Kuna watu wananielewa? Haleluya. Wengi hawafanikiwi kwa sababu ya majina. Isitoshe, pengine umepewa jina la mtu kwenye familia au ukoo wako. Huyo mtu alikuwa na vifungo fulani, tabia fulani mbaya. Nimesema nira inakufungamanisha na tabia na vifungo vya huyo mtu. Kama aliishia mahali fulani, wewe huwezi kuvuka hapo. Kama alikuwa na magonjwa fulani, yatakuwa na wewe, yalimuua, yatakuwa wewe. Alizuiwa namna fulani, utazuiwa wewe. Nira ni mbaya. Tuko pamoja? Haleluya. Ngoja niwaambie, kwa wengine hanielewi, lakini ukielewa jambo hili umetoka na umetoa kizazi chako. Maana sisi tulifungiwa nira kwa sababu nira mara nyingi inatokana na maisha yaliyopita. Haleluya. Tulifungiwa nira, tukateseka, tukateseka. Kama tuko hapa leo ni kwa huruma ya Mungu. Lakini nikasema kwamba kuwa kwenye kanisa hata kuitwa umeokoka haiondoi nira. Nira inaondoka kwa ufahamu. Tulizungumza maneno mengi ya juu ya ufahamu. Alafu kisha fahamu, ufuate maelekezo ya namna nira inaweza ikaondoka. Na kwa sababu mmesikia yuko Mungu hapa, yuko Yesu hapa, umesikia ushuhuda hizo. Yeye ndiye aliyepakwa mafuta na Mungu peke yake kuvunja nira zote. Na kama yuko hapa, neema yake iko hapa, yale mafuta yako kwenye madhabahu yake, basi sisi tunaweka imani yetu kwa yale mafuta ya Yesu. Juzi nilikuwa nawaambia kwamba sio sifa sana, sikwambii uache jina la ukoo wako, lakini sio sifa. Kuna watu wanafikiri ni sifa kuitwa majina ya ukoo. Sio sifa, wewe hujui huo ukoo uliotoka, hujui. Na wakati mwingine unajua lakini ufahamu wako hujafunguka. Tazama watu kwenye ukoo wako ndio ujue kwamba mkoje. Wewe unafikiri watu kwenye ukoo wako unavyowaona ndivyo ambavyo Mungu aliwakusudia? Kuna shida ya nira ya jina mnalochukua. Nani ambaye anatoka hapo mwenye ufahamu apate kujua sasa, ili aweze kutoka huko na alete mwanga kwa wengine? Unataka wewe, Mungu anaweza akakufanya hivyo. Mimi nilitaka nikagundua kwamba sikwamishi na nira ya jina hili la ukoo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sisi sote kwa imani Mungu anatuasili kupitia kwa Yesu Kristo, tunaweza tukawa ni ukoo wake Yesu Kristo, kwa sababu si ni wana wa Mungu, ni wa ukoo wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kama unatoka katika familia ambayo ilimcha Mungu, ambayo kulikuwa na nuru kubwa. Watu hawakuzuiwa. Sawa. Oh, utasema kuna kitu chema kinatiririka. Niliwaeleza habari za kitabu cha Timotheo wa pili, nadhani ni sura ya kwanza, pale Paulo anavyomueleza Timotheo ya kwamba imani yake inatokana na bibi ambaye alikuwa anaitwa nani? Anaitwa Eunice, na inatokana na mama yake. Hiyo imani ilikuwa kwa bibi, ikaja kwa mama, alafu anaiona kwa Timotheo. Kwa hiyo kuna nira ya kitu chema ilikuwa imefungamana na bibi, ikaja kwa mama, ikaja kwa mtoto Timotheo. Kwa hiyo hiyo inampa imani na inampa neema ya kushikamana kumtumikia Mungu. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa mimi natoka kwenye ukoo ambao wote sisi kulikuwa sio washirikina. Kuna tofauti ya washirikina na wachawi. Sisi tumetoka kwenye ukoo ambao babu zangu wote na bibi zangu wote ni wachawi. Sasa leo nataka kumtumikia Mungu, ndio ninaitwa sasa kama Timotheo. Sasa atasema aende kwa bibi yangu au kwa babu yangu, ataona imani gani ambayo inanisaidia? Lazima Mungu aniasili niwe wake Yesu Kristo, nipate neema ya kumtumikia Mungu, vinginevyo sintaweza kumtumikia Mungu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Vivyo hivyo ilivyo kwenye kufanikiwa. Huwezi ukafanikiwa wewe. Wengi wanateseka kwenye ndoa, wanateseka kwenye uchumi, wanateseka kwenye elimu, kwa sababu ziko nira za elimu. Iko nira ya elimu, hamna mtu kusoma kwenye familia. Wengine iko nira kwamba utasoma, lakini ukishasoma huwezi kusogea baada ya pale. Mwingine kuna nira ya kutofanikiwa hata ukipata nafasi. Unasikia mtu alikuwa na nafasi kubwa, lakini hakuna chochote kile ambacho ameweza kufanikisha. Nira. Haleluya. Tuko pamoja?
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi, msifurahi kwa sababu pepo wachafu wanawatii. Furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa mbinguni. Alafu akasema, Baba nakushukuru kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia kina nani?
Watoto wadogo.
Watoto wachanga, yaani watu wanyenyekevu wanaoweza kumtazama Yesu kwa imani, wakalichukua neno lake kwa imani, wakakubali kuachana na maisha ya kale ili Yesu aweze kushughulika na vifungo vya nira za uovu, nira za uovu kwenye maisha yao, ili waweze wakaivisha kitu. Ili hali upo kwenye nira ya uovu, hutaweza kuzalisha matokeo ya chochote kile kilicho chema au kitakachoonekana au kitakachosimama. Dini na madhehebu ambayo tumerithi yanaweza yakawa na nira, kwa sababu unaweza ukawa umejifunza vitu ambavyo havipo compatible na Biblia na neno la Mungu. Sasa kwa sababu viliingia, wewe ukavichukua kama kweli, na kikishaingia kitu cha kimapokeo, hata kama hakipo kwenye Biblia, ni vigumu, unakuta ni mgumu kukunjwa, unapigwa lakini huwezi kuona. Paulo anasema ya kwamba shetani, mungu wa dunia hii, amepofusha fikra. Fikra za kwa zimefungwa. Wakorintho wa pili 4:4. Fikra zimefungwa, zimepofushwa, ili usione nuru, isikuzukie nuru ya Injili. Ukisikia neno la Mungu la kweli linaloweza kufungua fikra zako zisifunguke. Na ndivyo ilivyo, ndivyo ambavyo dini zinatesa katika nira. Haleluya. Tuko pamoja?
Ndio maana nawaambia leo, mahali popote ambako upo na utakako abudu, Ukristo sio dini. Ukristo ni mahusiano kati ya mtu na Mungu. Haleluya.
Amen.
Hatupimwi kwa dini, tunapimwa kwa mahusiano yetu na Yesu Kristo.
Amen.
Ili mradi unafikiri Ukristo ni dini, uko kwenye nira ya dini, huwezi ukainuka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndani ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa hiyo unahangaika, watu wanahangaika wenye familia kumtafuta mchawi, mbona tukienda hivi, ukitaka kufanikiwa inakuwa hivi, au ukifika umri fulani unakuta hata kama ulianza kuinuka. Usimtafute mchawi, kuna nira ambayo hujaibaini. Inawezekana ikawa ni nira ya ukoo wako, jina ulilorithi, au inawezekana ikawa ni nira ya dini. Haleluya. Tuko pamoja eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mazingira tulioishi, mazingira tuliokaa, na hivi vitu vyote nilisema ya kwamba Mungu haachi kufunua. Ndio maana ukifika kama hapa, ukiachia moyo wako, utaona Yesu anakufunulia. Kitabu cha Amos 3:7 asema Mungu hatendi kitu chochote duniani bila kuwafunulia watumishi wake. Kama kuna nira kwenye maisha yako ni ya jina, atakufunulia kwa mafundisho kama haya, atakufunulia kwa njozi na maono. Ile ukitaka kuomba unaomba juu ya kitu, unataka kufanikiwe juu ya kitu, utaona kuna watu unawaonaona wa kwenye familia yako, sijui babu, sijui baba, sijui wengine hawapo, wengine pengine wapo, lakini ukishawaona kila kitu kinapotea. Sio kitu kibaya. Wengine wanaanza kusema, he, yule amekuja amefanya hivi. Usitafute, sio yule, ni nira. Na anapokuja huyo mtu katika ndoto, Mungu anakuambia kwamba kuna nira inayofunga usifanikiwe katika hayo mambo unayoomba. Unapaswa kuivunja. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nira huwa haivunjiki hivi hivi. Inavunjika kwa kitu gani?
Mafuta.
Mafuta. Kitabu cha Nabii Isaya 10:27. Mafuta ni anointing, nguvu ya Mungu. Ile ile ambayo Yesu, yale mafuta ambayo Yesu alipakwa. Tuanzie Matendo ya Mitume 10:38. Matendo ya Mitume 10:38. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa hiyo magonjwa mengine ni nira. Vifungo tunayokuwa navyo vya uchumi ni nira. Vya kwenye ndoa ni nira. Kielimu, kiuchumi ni nira. Unahitaji mafuta ili hiyo nira ipate kuondoka, ivunjike. Haleluya. Ndio maana tunakuwa na ibada kama hizi.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja. Na hakikisha unaelewa, manake usipoelewa huwezi, huwa haviji, huwa tunafunguliwa, nasema kwa maarifa, ndio Biblia inavyosema. Kwa hiyo ile sasa Isaya 10, Nabii Isaya 10:27. Itakuwa tena, itakuwa katika siku hiyo. Yaani hiyo siku kwako wewe na mimi ni leo. Haleluya.
Amen.
Itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako. Unajua? Si nira zizi unabebeshwa huku, si ndio?
Amen.
Mzigo utaondoka mabegani na nira yako shingoni mwako.
Nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ninyi tumetaka tuseme shuhuda chache za wakati tunaabudu ili mpate kujua ya kwamba yule anayevunja nira yuko hapa, kwa nini asikuvunjia kwako?
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa tunapaswa kuamini. Si niseme nini? Mazingira. Ngine unakaa tu unajaribu kuomba Mungu nifanikiwe, nifanikiwe, unaanza kuota mazingira ya kule kijijini kwenu, sijui mlikuwa na babu yako na bibi, sijui unaota mko wapi, sijui mnaenda kufanya nini. Hayo ni mazingira ambayo umefungiwa nira nayo. Hiyo nira inapaswa kuvunjwa ili ufanikiwe.
Amen.
Sijui wapi ulisoma huko shuleni, wengine umevaa nguo za shule, mko kule. Mazingira hayo una nira nayo, au unaonyeshwa, manake Mungu anakuonyesha kuna mahali ambako unapaswa kufunguliwa. Haleluya.
Amen.
Na hapo mahali ndipo unapopaona. Unapopata vitu kama ndoto, niliwaambia kwamba tunapaswa kuwa tuna scan, yani tuna monitor ulimwengu wa roho. Nini kinatokea? Mungu atakusaidia kumonita kwa neno lake unavyosoma na kutafakari, unavyosikia mafundisho kama haya. Lakini katika hata njozi na maono, ziko njia nyingi, niache hizo, utapata kujua ni nini kinaendelea kwenye maisha yako. We kila ukilala unaona mjoka anataka kudunga, mara nakuma, mara kung'ata mkono, mara ng'ata mguu na nini, ujue hayo ni maroho ya nira kwenye familia yako yanapingana na we, uwezi ukafanikiwa. Alafu ukanyanyuka, bora sio kweli. Umeshaumia. Maisha yetu yanaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kama ukisikiliza maneno haya na mwisho ukashindwa kutoka kufanikiwa na kumuishia Mungu, utakaposimama mbele za Yesu atakuambia, atakueleza habari ya siku ya leo. Nilikueleza, tunasikia mambo mengi hatutilii maanani, hatujui ya kwamba dunia hii ina mtawala wake. Tukitoka hapo nje hatujui tunapaswa kutembea kwa makini, maana tupo kwenye dunia yenye mtawala wake. Anaitwa Mungu wa dunia hii, si Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Sasa kwa hiyo tukifika haraka sana anatupoteza, tunaacha kushikilia yale ambayo ametuambia tuishi kwa makini. Mfano anasema msipende dunia, kwa sababu mtu anayependa dunia, mtu hawezi kupenda dunia na Mungu hapo hapo. Petro wa kwanza 5 2 2:15 mpaka 17. Waraka wa kwanza Petro 2:15 mpaka 17. Lakini tukitoka hapo hatuainishi. Yohana kwanza, sio Petro. Yohana kwanza 2:15. Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Lakini hatujui, ndio ambiwa dunia. Haya, dunia nini? Ameendelea, neno la Mungu limeendelea kuelezea. Maana kila kilichomo duniani, yani huku duniani kuna tamaa za mwili, ili hali kuna namna yoyote Unaongozwa na tamaa za mwili, wewe unaipenda dunia. Acha, hiyo ni dunia. Haleluya. Tamaa ya macho. Mnajua tamaa ya macho, wadogo wakubwa, macho, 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 macho. Ili hali wewe uko katika tamaa ya macho, wewe unaipenda dunia. Lakini kiburi cha uzima. Labda nikwambie, kiburi ni kutokusikia neno la Mungu kalitii. Unavyoambiwa hapa, hutoki ukaliogopa. Biblia inasema katika baraza la wenye haki jina la Bwana ni la kufanyaje? La kuogopwa sana. Ukisikia neno la Mungu unatetemeka, sema Yesu nisaidie. Yesu nisaidie nirudi nitii. Sasa kuto kulichukulia neno la Mungu namna hiyo, hicho ndio kiburi cha uzima. Unaona, kwa sababu sasa hivi ninapumua, hujui ya kwamba huyo anayekuambia ndani ya sekunde anaweza akabadilisha possibility yako kutoka kwenye kuwa hai ukawa mfu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu gani? Kuna neno zuri sana lipo katika kitabu cha Yakobo sura ya 4. Yakobo sura ya 4 mstari wa ngapi? Sio wa 7. Yaani maneno haya anasema hivi, mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu hakupo ndani mwake. Yakobo sura ya 4 mstari fulani pale 7 sijui wa 4. Yakobo 4:4. Yakobo 4:4. Sioni display, ukiwa umepata soma, read. Can you help haraka? Nataka ni
Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, mstari wa 16 sasa ndo anaendelea hivi.
Kila kilichomo duniani.
Kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu milele.
Amen. Amina. Nenda tena Yakobo 4:4. Soma wote. Za tu kubwa.
Yakobo 4:4, neno la Mungu linasema, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu?
Hebu tuanze tuishie hapo kwanza. Hamjui ya kuwa kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisikia sauti ya Mungu inakwambia achana na urafiki na dunia, isikilize, usiwe na kiburi kwa sababu leo uko hai. Fikiria tu, wala uendi mbali, wala utatoka hapa. Mungu anaweza akabadilisha hali yako. Tayari ulikuwa unaweza, unafikiri unaenda, naenda kazi, napata hiki, unapigwa, lakini kwa sababu nina nguvu ya kutembea, dakika ukawa uko handicap, tuna watu wanaanza kuja kukuangalia. Unatamani ungekuwa na ile nguvu, huwezi. Na inaweza ikawa umechelewa sana. Ukisikia sauti ya Mungu usifanye mgumu moyo wako. Haleluya. Ni kweli Mungu anataka kila kilicho chema kwetu, Lakini fikiria wewe humtaki kwa sababu moyo wako ni mbovu, kama Biblia inavyosema, moyo usioamini ni moyo mbovu. Neno la Mungu linasema asiwepo mmoja kati yenu mwenye moyo mbovu usioamini. Unataka Mungu akuponye? Ndio, nataka kuponya. Unakubali Mungu atawale maisha yako kwenye yale maeneo ambayo ni dark, ni giza. Haya, mimi namtaka mpaka hapa. Acha. Haleluya. Rudi. Maana iko siku inakuja Mungu atakuwekea hapo. Nilikuwekea njia hizi zote nikakusihi na kukusihi. Mwingine atauliza namna gani wewe mtumishi unataka kusema kwamba Mungu ameniwekeaje? Nenda kamuulize Ibrahimu na Lazaro na yule tajiri. Ibrahimu anamwambia hakuna, huwezi kutoka huku, kule duniani kuna kina nani? Kuna kina Musa na manabii. Wasipowasikiliza hao, hawatamsikiliza hata mtu akitoka kwa wafu. Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kiburi cha uzima, nira. Dini zinaweza zikakupa nira. Sikuelezi historia, kueleza nilikotoka. Haikuwa rahisi kuweza kuamini na kusimama hapa nilipo. Huruma za Mungu, neema yake, haikuwa rahisi kubadilisha programming ya kwenye fahamu zangu. Haikuwa rahisi. Lakini neno la Mungu, ukiwa ni mtu mwenye moyo wa kupokea neno la Mungu, neema itapenyeza, atafuta na kudelete kila kilicho kibaya, ataweka programu mpya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa nimezungumza hizo kwa sababu nikasema kwamba uainishe ni wapi unapoona jina ni shida kwako. Anzia jina la ukoo wako. Kuna jina ambalo ulikuwa unaitwa nalo. Wengine kwenye nafasi ya kuzaliwa kama kwetu kule unaainishwa na jina la babu au babi au bibi wa wapi wa kwa mama wa kwa baba. Halafu unakuta huyo alikuwa na mavitu yake lundo. Lazima uwe mjanja. You must think. Imani lazima ikupe kufikiri. Ona, oh, kumbe ndio maana tena nikitaka kufanikiwa namuona ona yule. Halafu mambo yanayeyuka. Kuna nira. Na tabia ya nira lazima ufahamu. Kwa nini ufahamu? Huwezi ukapigana na adui usiyemjua. Ukishafahamu, oh, nira hii inatokana na ukoo wangu, lazima uainishe pia. Oh, okay, babu zangu walikuwaje, bibi zangu walikuwaje, baba zangu walikuwaje, sisi tukoje? Halafu useme kuna nira inabidi nitoke. Tuko pamoja?
Amen.
Lakini wewe ukishupaza tu shingo, moyo mgumu, kiburi. Biblia inasema nimeweka njia iliyo njia ya uzima na nini na mauti mbele yenu. Sema chagua uzima uwe hai. Haleluya.
Amen.
Okay. Tutakwenda kuomba. Nizungumzie kidogo juu ya nira ya nafsi ambayo tuliita soul tie kidogo. Maana najaribu kukumbushia. Lisema kisha umeainisha nira za jina ulizo nazo, za mazingira, kama unajua mazingira yenu yako hivi. Wengine unaona wanyama aina fulani, unaona wachawi wanakujia, ina maana mazingira na maeneo yale pengine ya kwenu, manake kuna mazingira yanakufight. Na hayo mazingira Mungu anaweza akakufunulia ni mazingira ya kichawi, ya kishirikina, kwa sababu yalikuwepo huko. Unapaswa kujua ili tutakapokuwa tunasema tunavunja nira ya mazingira, ujue kwamba ninavunja nira ya mazingira. Mazingira yako ni tofauti na ya kwangu. Haleluya. Nenda kule tuishi kwa maarifa tupone. Okay, nira ya nafsi. Yaani Mfungamano wa nafsi ama soul tie. Tulisema na hii ni nira serious. Labda niseme nira za uovu tunapingana nazo, maana nimesema zinakuzuia usiivishe chochote, usifanikishe chochote kwenye maisha haya. Kazi yake ni kuzuia. Ndio maana zinaitwa nira za uovu. Shetani hana urafiki na wewe. Na wewe ukishabaini mahali fulani kuna hicho kifungo, usijidai wewe una huruma na shetani. Pingana kwa minsi zote alizokupa Mungu, kwa silaha zote alizokupa Mungu, ili utoke kwenye hiyo nira. Haleluya. Fungamano wa nafsi, soul tie, maana yake ni kwamba ni nafsi mbili zinafungamana pamoja, zinakuwa nafsi moja. Haleluya.
Amen.
Mfano kwenye ndoa, Biblia inasema ya kwamba nafsi mbili zinakuwa zinafungamana pamoja, zinakuwa kitu kimoja, mwili mmoja, si ndio?
Amen.
Zinakuwa mwili mmoja. Na ndivyo Biblia inayosema. Tena inasema ni Mungu kabisa ameunganisha, na hicho alichounganisha Mungu mwanadamu hapaswi kukitenganisha, maana zile nafsi zinakuwa mwili mmoja. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hiyo ni nira ya kimungu. Lakini iko nira nyingine ya hivyo hivyo, lakini nira ya uovu. Mfano Wakorintho wa kwanza 6:16.
Korinto wa kwanza 6:16 nitasoma.
Okay, imesha display pale. Au hamjui kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Kila kilicho cha Mungu kikifanyika nje ya kanuni ya Mungu wenye neno lake, inakuwa ni vile vile, lakini kwa namna ambayo ni hasi. Tuko pamoja? Haleluya.
Amen.
Watu waunganisha Mungu, hiyo ni nira ya kiungu. Hawa wawili wakiomba, Mungu atawabariki. Hata kama kulikuwa na vifungo wameshare, Mungu atawafungua. Lakini sasa mtu ameunganika sijui na hawara, sijui na kimada, sijui na ameunganika na makahaba, au hajaoa au ameoa. Hizo ni nira za uovu. Hizo ndio zinatesa na kumaliza watu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na ukishaingia tabia ya nira, hakuna anayeweza kuivunja nira. Nilisema haivunjiki kwa namna yote, wala kwa sala na maombi haivunjiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka ikutane na mafuta. Mafuta hayo yanaanza na kuelewa hiki ninachokuambia, alafu na mafuta. Si kila mtu anaweza akavunja nira. Ndio maana watu wanaishi na nira kila mahali. Kutane na neema. Haleluya.
Amen.
Halafu uelewe, ufahamu, uainishe, ujue ehe, hii nira yangu iko hapa. Mfano, hizi nira za nafsi, soul tie, ni mbaya, zimetesa watu. Maana wengi kabla hata hawajaingia kwenye maisha ya ndoa huwa yani idadi zinatofautiana. Kutana manira na watu 10, 20. Juzi nikiwa nafundisha sema hata hawezi akakumbuka. Haleluya. Na ni ukweli tu, kila mtu anajua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapo hapo leo umeokoka na mpenda Yesu, nataka kufanikiwa, zile nira zote zipo, sahau. Oh, umeolewa, unafikiri ya kwamba kwa sababu ni muda mrefu ushaolewa na wale walioingia wenye raha wameoa wameolewa, unafikiri zinaisha. Haziishi. Haleluya.
Amen.
Tulisema muda hauna nguvu Juu ya mambo ya kiroho. Nira ni kitu kinakuunganisha na ile nafsi. Nafsi zikishaungana, roho zenu zinaungana, zinakuwa kitu kimoja. Maana nafsi ndio inayoamua. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafsi ndio inayoamua kifungo cha roho au uhuru wa roho yako. Kwa hiyo muda eti miaka 10 imeshapita nini? Muda hauwezi ukaondoa nira ya nafsi, haiwezi ukaondoa soul tie. Yesu peke yake, unapokutana na anointing ya Mungu, ndiye anayeweza kuvunja hiyo soul tie ukatoka kwenye hicho kifungo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio maana kila wakati, hata ukitaka pengine wengine ukitaka kufanikiwa katika ndoa, ndoa inakwama, shida inakuwa hiki, kila wakati utakuta mtu bado anakumbuka mahusiano aliyokuwa nayo huko nyuma, maana alitengeneza kifungo. Nafsi hizi na akishakumbuka yale mahusiano, kuna kitu kinakatika kwenye ufahamu. Au hata kama pengine ulishasema sitaki kukumbuka, sitaki kufanya nini, ipo tu ile ni ya kiroho, itakuja hata kwenye ndoto, utaona wale watu wote uliokutana nao. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu anakuambia unapaswa hizo nira zivunjike. Vinginevyo utazunguka tu kama wale wana Israeli waliokuwa wanazunguka milima ya Seiri. Utaweza kuona siku njema kwenye maisha yako. Pengine nichambue kitu hiki. Mwanadamu unayeniona hapa, mimi nina roho, nina nafsi, nina mwili huu unaouona. Unachokiona hapa ni mwili. Na ni bahati mbaya wengi huwa wanatuamua kutokana na mwili. Ndani ya huu mwili unaouona kuna nafsi na kuna roho, na hivi ndivyo vyenye nguvu ya kumuongoza mtu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitaki kwenda kwenye science ya Mungu ya kumuumba mtu roho, mwili na nafsi. Lakini ninyi mnajua hawa wote Biblia inachambua kwele kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu alianza kumuumba mtu roho. Ndio maana akasema kwenye Mwanzo 1:26, na tumuumbe mtu kwa sura na mfano wetu, maana Mungu ni roho. Haleluya.
Amen.
Mtu roho akaumbwa. Kwenye sura ya pili akasema sasa huyu nataka atawale huku, akatengeneza mavumbi, akaunda structure yake, akafinyanga, akawa mtu, akamuona yuko vizuri. Aha, huyo ndio mtu mwili. Halafu baadaye akapulizia pumzi, mtu akawa nafsi hai. Yule nafsi ndiye mtu wa tatu. Kwa hiyo aliumbwa mtu roho kwanza, akaumbwa mtu mwili, Mungu akaleta mtu nafsi akamuingiza, basi mwanadamu akawa anatembea kama unavyomuona. Tuko pamoja?
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nafsi ndio inayong'ang'aniwa. Nafsi, pamoja na kwamba Mungu anahusiana na roho yako, manake yeye ni roho, lakini nafsi ndio inayoshindaniwa. Mungu anaitaka hiyo nafsi yako. Maana nafsi yako Mungu asipoipata wewe huwezi ukamuishia Mungu. Tuko pamoja?
Amen.
Kwa nini? Maana kwenye nafsi kuna mambo makubwa matatu. Kuna akili. Akili hii inakusaidia kufikiri. Kwenye nafsi kuna utashi. Utashi unakusaidia kuamua. Kwenye nafsi kuna hisia. Hisia inakusaidia kutenda. Kwa hiyo anayekamata nafsi yako anakamata kufikiri kwako, anakamata maamuzi yako, anakamata matendo yako. Kwa hiyo nafsi yako ni muhimu sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio maana tunaita soul tie, zinaitwa soul tie. Soul tie yani mfungamano wa nafsi. Ikiwa mbaya ni shida. Tulisoma mfano wa soul tie moja nzuri, Samueli wa kwanza 18. Soul tie kati ya Daudi na nani? Na Jonathan.
Hatukusoma, lakini mnaweza mkaenda kusoma kitabu cha Waamuzi sura ya 13 kuendelea pale. Soul tie mbaya kati ya nani? Ya Samson na nani? Na Delila. Haleluya. Katika mfano wa Daudi na Jonathan tunaona ile soul tie ilikuwa nzuri wakati wote wakiwa katika ile soul tie. Jonathan alimtetea Daudi, alimpa Daudi kila taarifa iliyo njema, na Daudi akapata kupona. Na kwa ajili ya nguvu ya kiroho, mafuta yaliyokuwepo kwa Daudi tangia utoto, basi Jonathan na baba yake walipata kuendelea kuwa salama. Lakini wakati ambapo Jonathan anakuja kutengana na Daudi baada ya vita kutoka baba yake kuwa kubwa, ameenda kuagana tu na Daudi. Anamwambia basi kila kitu kiishe bwana, basi tunaachana hivi, basi ile soul tie ikavunjika. Vita iliyofuata wote Jonathan na baba yake wakafa. Kama unasoma Biblia yako vizuri. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Kwa hiyo tukasema kwenye soul tie nzuri, ukiwa kwenye soul tie nzuri mna share strength. Pale mahali ambako wewe uko dhaifu, yule aliye na nguvu pale anakuimarisha kwa sababu Mungu yuko pale. Haleluya.
Amen.
Lakini ukiwa kwenye soul tie mbaya, fikiria umeingia kwenye soul tie huko katika ujana. Sasa huko huko unataka kufanikiwa. Yule uliyeingia kwenye soul tie naye ana vifungo vya kiuchumi, ana vifungo na mapepo ya zinaa, na mapepo ya nini. Lazima bado moja ya watu waliounganika naye ile haijavunjwa ni wewe. Lazima utapata shida sana kuthrive. Haleluya.
Amen.
Kwa nikasema vitu vinavyoweza kuwaingiza watu kwenye soul tie, unaweza ukaingizwa kwenye soul tie physically. Yaani ni hivi. Na hapa nisiache kusema wimbo wangu wa kila siku. Kama ni kijana unakuwa, usije ukaruhusu kuingia kwenye mahusiano ya kimwili hata siku moja mpaka utakapokuja kuoa. Na ukifanikiwa hapo, mtu wa namna hiyo hatakaa kwamishwe na kitu chochote, hata kama kuna kitu gani kinamfuatilia. Haleluya.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini kama wewe tayari ulishaharibu, ukaingia physical, ukaingia kwenye mahusiano ya kimwili na mtu yeyote ambaye sasa hamkuwa na nia ya kuoana wala mkuoana, ujue hiyo ni soul tie mbaya, unahitaji kutafuta sasa ivunjwe ili upate kuendelea mbele. Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana nimewaambia haiishi kwa kupotezea. Unajua watu wengi tunapata mateso kwa kufikiri tunaweza tukapotezea mambo ya kiroho. Never. Utanikuta na ubiri hapa, utaondoka baada ya miaka 3, ukibahatika utakuja tena kunikuta na ubiri. Kama ulikimbia kitu cha kiroho nilichokuambia, bado utaendelea kuwa unazorota, hutakaa uinuke. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Just take it from me. Huwezi ukakimbia. Lazima uface ili Yesu aweze akakutoa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tendo lolote la kutana physically ile ni moja kwa moja kama mlivyoona soul tie. Sasa kama mmekutana halali kwenye ndoa, basi hiyo soul tie ni takatifu ya Mungu. Lakini namna nyingine yote hiyo soul tie itaweka against wewe, itakuwa inakufuata kinyume na maisha yako. Tuko pamoja eh?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay, namna nyingine tunavyoweza kuingia kwenye soul tie ni spiritually, yani kiroho. Kiroho hapa tunaingia kwenye soul tie. Of course kila ukishaingia kimwili hata roho itaenda kufungwa. Lakini kiroho pia tunaweza tukaingia kwa maneno. Maneno ni kitu kibaya sana. Maneno. Wengine hawaingii kwenye mahusiano ya kimwili, lakini wanaingia kwenye mahusiano ya maneno, halafu ni mabaya pale ambapo hayo maneno si kweli, ni uongo. Nilitoa mfano, Mtu unamwambia binti au kijana, yani bila wewe mimi si kitu. Nacheka wakati ule unafikiri okay, bana we na wewe mnaendelea. Lakini yale yamekuwa registered. Oh, umezunguka zunguka siku mbili tatu, oh, kila mtu kivyake. Haleluya. Sasa wewe unaanza kujitafuta uanze kuwa kitu. Huwezi ukawa kitu, maana wewe ulisema bila mtu fulani wewe si kitu. Yule mtu hayupo tena, alafu unataka kuwa kitu. Wewe umeandikiwa wewe si kitu, hutakaa uwe ni kitu mpaka yale maneno yavunjwe. Tuko pamoja?
Amen.
Maneno yale maarufu Mithali 6:2. Mithali 6:2. Kwa hii display yasaidia watu. Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Watu wengi wamekamatwa kwa maneno yao. Injili ya Mathayo nafikiri sura ya 12 somewhere pale, Yesu anasema ya kwamba kila mtu atatoa hesabu kwa maneno ya kinywa chake. Maneno ni kitu kibaya. Maneno huwa yanakwenda moja kwa moja kwenye ulimwengu wa roho, yanaathiri. Ndio maana Biblia inasema kwamba uzima na mauti uko katika uweza wa nini?
Ulimi.
Ulimi. Watu wengi wengi kuliko, yani nikisema wengi ujue wengi duniani wamekamatwa kwa maneno ya vinywa vyao. Alafu wanafikiri unaweza ukaendelea tu kudanganya na kwenda, alafu bila na ukapotezea. Huwezi kupotezea. Hayo maneno kabla hayajaondoka bado yatakuhaunt na yatakuzuia kwenda mbele. Epuka maneno, epuka kujikomiti. Maneno, maneno. Unajua mahusiano haya ni very deceptive. Ndio maana shetani yuko hapo. Niwaambia simply, jua tu ya kwamba kila kitu ulicho nacho zikiwepo hisia zimewekwa na Mungu. Unaweza kama ni mcha Mungu bado ukazichannel namna ambayo ni sawa sawa. Haleluya. Maneno, maneno, maneno. Sitakaa mimi nikuache. Sitakaa. Wengine wanachora na alama za kuonyesha kwa mmoja wakati fulani kuja kwangu ameandikwa mpaka majina ya niseme tu kwa ajili ya Kristo, majina ya aliyekuwa rafiki yake wa kiume mpaka kwenye mapaja. Sasa wakaachana. Sasa kwanza anataka uhusiano mwingine. Yule mwingine anayekuja akaja akagundua kuna majina huku, mambo yakaishia pale pale. Unakuja kwa mahusiano na mimi, una John, umeandika John kwenye mapaja yako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Upumbavu tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua yale maandishi yasiyotoka yanayochora nini hiyo?
Tatu.
Tatu. Yakobo. Yakobo, I love you. Alafu unataka kumtafuta, yani wewe uende kwa mwanaume mwingine wa Yakobo, I love you. Atakuelewa? Jina la Bwana libarikiwe. Ninyi hamjawahi kuelewa, lakini Biblia inasema masuala ya ndoa ni kama Kristo na kanisa. Kristo analionea wivu kanisa maana analipenda. Haleluya.
Amen.
Ukikutana na mwanaume anayekupenda lazima ana namna fulani ya wivu. Alafu wewe Yakobo, I love you. Labda awe na Yesu ajue unaweza ukatransform hayo maneno, vinginevyo hamtakwenda. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
So tie. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Amen.
Maneno yakuwa ni kifungo, hayakuwa ni kifungo. Na kadhalika na kadhalika, mnajua maneno mengi. Kama hayo maneno yangalikuwa okay, I love you, sitakuacha bila wewe, alafu ikaenda hivyo, mkafika mwisho, mkaoana katika namna ya kiungu, basi unajua adui hapati nafasi mahali ambako hamna mlango. Mlisema hivyo na yakawa hivyo.
Lakini sasa yanasemwa mengi ambayo hayawi hivyo. Haleluya. Haleluya. Kingine ni hisia. Hisia, okay, kwenye maneno tusisahau kujikomiti huko kimaneno, lakini pia zawadi. Kuna watu wapenda sana zawadi, zinaleta pia soul tie. Soul tie, zile exchange. Maana unaendelea kuweka rehani, unaendelea kuweka rehani nafsi yako. Ni zawadi. Lakini namna nyingine yatengeneza soul tie, hisia. Hisia. Hisia zinaweza zenyewe zikatengeneza soul tie. Niliwapa mfano wa mtoto mdogo anatengeneza soul tie hata kama ufahamu wake haujaanza kufanya kazi, na wazazi na watu wa nyumbani kwake kupitia hisia. Akikutana na mtu mwingine, mtoto mdogo, anamkimbilia mtu anayemfahamu kwa sababu ana soul tie ya kihisia. Haleluya. Mmekaa na mtu kiasi kwamba mmekuwa na hisia zenu mpaka zimewatengenezea soul tie. Sasa mnakuja kuachana na maumivu ya ndani na ndani, lazima uwe nayo mpaka Yesu avunje, aondoe, hayawezi kutoka naye, atakufuatilia hayo. Haleluya. Kwa hiyo ni habari ya soul tie. Kwenye hii soul tie ya nitakavyokuwa naomba, niwaeleza, nisema tuwe na assignment. Soul tie ya namna hii unapaswa kujua ni watu wangapi kadiri ambavyo Mungu atakukumbusha una soul tie nao ya nafsi. Yaani una nira ya nafsi nao, hiyo soul tie. Hapa ndiko nilikopata swali sasa, kama ninasahau, as kwa namna ambavyo unaweza, Roho wa Mungu atakukumbusha. Yeah. Na alafu surrender nyingine kama unajua huzikumbuki, naenda Yesu na nira zote nilizokumbuka leo hii nataka uziondoe. Mungu anajua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini adui unayemfahamu, yani ukishafahamu, na wale waliofuata procedure wakaanza kuombea zile soul tie, ni kama kupuliza tu, maana Yesu ameshajua. Niliwaambia ibada hii ilishafanyika muda, inakuja kuwa confirmed hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba kitu cha kwanza, yeyote ambaye uliingia kwenye soul tie naye, ambaye imekuwa ni mzigo au umeona imekuwa ikufuatilia tofauti, wengi namna ambavyo tunaachana na urafiki na mahusiano huwa inakuwa namna ambayo sio nzuri, inaumiza side zote au moja. Hakikisha kitu cha kwanza unasamehe. Huwezi ukavunjua soul tie kama hujasamehe. Lazima usamehe. Iwe umeumizwa, iwe umefanyaje, lazima usamehe. Hallelujah. You must forgive. Kuna vifungo haviondoki kwa kuomba, hata tungeomba maombi ya kufunga wiki nzima. Kama hitaji ni kusamehe, nyie ombeni hata miaka 10 mpaka usamehe, ndipo hicho kifungo kitaondoka. Kwa hiyo msamaha ni kitu cha muhimu. Lakini nisema kwamba ni muhimu, hichi ni kitu kikubwa, tufunge na kuomba. Naamini tumekuwa tukifunga na kuomba, tuorodheshe, tuendelee kujidisconnect. Kifungo kimoja, anza kujidisconnect. Niliingia kimwili, najitoa kimwili kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nena maneno ya Mungu. Kihisia, najitoa kihisia kwa jina la Yesu, nena maneno ya Mungu. Kiroho ni maneno, najitoa, natangua haya maneno, najitoa katika hii nira kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nena maneno ya Mungu. Haleluya. Kama umefanya hivyo, ni rahisi tu. Kama hujafanya, utafuata maelekezo. Lakini Mungu yuko hapa kama ulivyomsikia, ili atutetee, atuweke huru. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wangapi wako tayari? Haya, wangapi wana okay, tuje hii nira ya nafsi ya urafiki. Wangapi wana soul tie kwenye maisha yao? Wanahisi kabisa ziko soul tie kwenye maisha. Haya, wangapi hawana soul tie?
Wangapi hawana? Haleluya. Tuje kwenye zile nira nyingine za majina, mazingira, dini ambazo zinakuja kufunga uchumi, zinaleta umaskini, zinaleta maradhi na magonjwa, zinaleta kutokufanikiwa, zinaleta tabia za ajabu ajabu. Haya, wangapi hawana hizo nira kabisa? Kwa hiyo jibu lake ni nini? Tunamhitaji yule anayetufungua, Yesu Kristo. Yuko hapa akitusaidia sasa hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Simame, simame, tutaenda kuingia katika utaratibu.